Habari yako mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kama ilivyoada na kuja tena kukuletea story mbalimbali za burudani. Ni mimi Matilda Buguye. Sasa ule mgogoro uliokuwepo kati ya Shilole pamoja na Ali Kiba, wasanii hawa wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, unaweza ukawa umemalizika. Hii ni mara baada ya Shilole kutokea kwenye show ya Ali Kiba ambayo alikuwa anaifanya kule Kigoma, ambapo mpaka sasa hivi bado yupo kwa ajili ya kuendeleza show zake. Sasa tunafahamu kwamba Shilole na Ali Kiba waliingia katika mgogoro katika siku ya uzinduzi wa albamu yake, ambapo ilienda mbali zaidi mpaka Ali Kiba kumwambia Shilole alitokea kwenye uzinduzi wa albamu yake lakini hakumwalika. Na Shilole aliwaka sana pia, watu mbalimbali waliweza kuzungumza kuhusiana na ugomvi wao. Lakini leo hii tunapata kuona Shilole mwenyewe akiweka video ya kuonyesha akiwa ana perform kwenye show ya Ali Kiba ambayo ameifanya Kigoma siku ya jana, ambapo katika posti ambayo ameiweka video ikimwonyesha akifurahia na akiimba pamoja na mashabiki zake kwenye stage, huku Ali Kiba akimpandisha Shilole na kumwambia huu unaopanda sasa hivi ndio utu na utulivu, ambapo Shilole alipanda kukumbatiana kwa furaha ikionyesha sasa hivi there is a peace and love kati ya kwao wawili. Kimeonekana ni kitu positive sana kwa upande wake Shilole, na yeye baada ya kuiposti hiyo video aliandika kwamba ukiwa mtu wa watu kila kitu huwa kinakaa mahala pake. Peace and love. Sawa? Sasa kwenye upande wa comments watu mbalimbali wamefurahia muunganiko wao huu, akiwemo msanii Feza Kesi akicomment shishi na makopakopa kibao, mimi na Ali akisogea hapa na kukubali tofauti hizi kuwa zimeondoka na kurudiana kuwa pamoja kabisa kama marafiki kama ilivyokuwa zamani. Hii ni MwanaHALISI TV, hizi ni updates za kiburudani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.